Shalom. Unajua haya maisha sio yamekuja tu hivi hivi. Mimi nilikuwa ni mwanariadha mzuri sana wa kuendesha baskeli zamani, kabla ya maisha ya kuendelea kupanda ndege na kumiliki gari, yani kumiliki usafiri wa kukaa. Haya maisha imeanza zamani sana. Kwa leo nilikuwa najaribu kukumbushia, lakini naona kabisa kiukweli miguu imekuwa kama imejam, imegoma. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu muda mwingi tunachukua safari za kukaa kwenye magari. Kwa kitu kidogo tu ambacho kinaweza ukaenda kwenye hatua kadhaa, unakuwa umechoka sana, na ndivyo mwili unavyokuwa kama mlemavu. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi katika maisha ya duni wanakuwa na afya nzuri sana, japokuwa tunaweza tukawa tunaona kana kwamba wana maisha magumu sana, lakini kupitia mfumo wa maisha ule unawafanya miili yao inakuwa na afya nzuri sana, kwa sababu muda mwingi wanafanya shughuli za asili. Manake hata mfumo wa kusafiri wanasafiri kwa njia ya kutumia baskeli, manake ni kama wanafanya mazoezi. Sasa unaambiwa nilikuwa na uwezo wa kuendesha baskeli labda ni kama kilomita labda kilomita 50, kilomita 50. Nilikuwa na uwezo wa kuendesha baskeli kilomita 50 kwenda sehemu. Na zamani hizo tulikuwa tunaagizwa kwenda kupeleka msiba au taarifa za msiba kijijini, unaagizwa, unachaguliwa kama kijana. Kwa hiyo unasafiri ndani ya siku kama 3 au siku 2 na unakimbia kweli kweli, ni sio mchezo, unakimbia kweli kweli. Na hii ilikuwa inatufanya kuwa imara sana, itufanya kuwa imara. Lakini sisi katika ulimwengu wa leo vijana wengi tunaishi maisha fulani ambayo tunakuwa na magonjwa kwa sababu tumefata maisha shortcut sana, kurahisishwa. Muda mwingi unataka kwenda sehemu fulani tu unaanza kuchukua gari. Unataka kwenda pale unachukua pikipiki. Kwa hiyo unaufanya mwili uwe katika hali ya udhaifu sana. Rafiki yangu, ni vizuri Biblia inasema mazoezi yafaa kidogo kwa afya. Umeelewa? Lakini pia hata kama uwe na gari, uwe na nini, jitahidi kurejea katika maisha asili. Maisha asili huwa hayana hasara. Maisha asili siku zote huwa yana faida sana katika miili yetu. Ndio maana hata chakula asili huwa kina faida sana katika miili yetu. Chochote kile ambacho ni asili ya mwanadamu, kabla mzungu hajaanza kutuletea teknolojia, huwa kuna faida kubwa kuishi katika maisha asili. Ni vizuri kurejea katika maisha asili, maana maisha asili ndiyo yanaleta manufaa katika miili yetu, manufaa katika maisha kiujumla. Maisha asili yanakufanya usurvive muda mrefu sana wa kuishi. Maisha asili yanakusababisha uwe na afya nzuri. Kwa mfano, chakula ambacho kinahitajika sana tuweze kukila. Tusitumie vyakula ambavyo vimeongezewa makemikali manini. Tuwe na vyakula vya makondeni, chakula cha kwenye mapoli, chakula cha asili, mbegu mbegu hizi, na ndizo Kristo Mungu alichotuagiza tuweze kuvitumia. Leo hii hapa watu wengi sasa hivi wanakula vyakula mbalimbali ambavyo unakuta ni chips. Lakini ukiangalia chips hizo zamani hazikuwepo. Kaanga tena chips unakaanga, mwanaume mzima amekula chips mchana, usiku nako anakula chips. Na ndiyo maradhi na matatizo mengi ya ndoa zimeharibika kwa sababu ya wanaume wengi wamekuwa wakipata kula chakula ambavyo ni hafifu, havimjengei kuwa na nguvu mwanaume, kwa ndo kumekuwa na matatizo mengi ya kiafya, na wengi wanasingizia ni matatizo fulani ambayo yamekuja kujitokeza katika familia zao, lakini ni kwa sababu ya kutokuishi maisha asili. Watu wengi tunaiga vitu, tunaiga namna ya kula, tunaiga vitu mbalimbali, ni kwa sababu tumeacha maisha asili. Lakini pia hii pia imeathiri pia upande wa kiroho. Kutoka kwenye maisha asili imeathiri sana katika upande wa kiroho. Kwa mfano, ina maana kwamba watu wengi wanaojiita wameokoka wanampenda Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukifuatilia historia, Yesu alichukua safari ya kupeleka Injili kwenda vijiji hadi vijiji.
Walitumia njia za asili, kulikuwa na punda, lakini pia walienda kwa miguu. Usafiri wao walikuwa wanautumia, walienda kwa miguu. Kwa hiyo hiyo pia iliwasaidia katika mfumo wa mazoezi. Na unajua unapokuwa unatembea katika mfumo wa asili, unaenda mahala, ile wakati unatembea ni muda mzuri wa kuweza kutafakari. Ukitaka kujua kwamba mtu anayetembea kwa miguu akituliza ubongo wake vizuri, anapata kupata mawazo mazuri akiwa anatembea, kwa sababu yuko katika mchakato wa maisha asili. Wakati wa kutembea, unatembea kwenda sehemu kwenda sehemu, kufuata kitu fulani, unatembea kwa miguu, unachakata ubongo wako, huwa unafanya kazi. Wanasaikolojia wanasema unafanya kazi kwa spidi kubwa kuliko mtu yule ambaye amekaa tu kwenye gari tu anaendesha tu. Kwa hiyo unakuta mfumo fulani wa kufikiri katika asili ya kimungu unatoweka. Kwa hiyo ni vizuri turejee katika maisha asili ambayo Mungu ametuachilia. Tusipende sana vitu ambavyo vimeletwa, ambavyo vinakuja kutuafifisha na vinatupunguzia umri wetu sisi wa kuishi. Mfano, wachungaji wengi sasa hivi wanaosema wamepokea Yesu ni wahubiri, lakini wanapofika sehemu wanapoitwa kwa ajili ya kwenda kumtumikia Kristo, kinachosikitisha ni kwamba wanapofika sehemu ambapo hakuna magari ambayo wameyazoea, wanasema siwezi kwenda kuhubiri Injili, siwezi kuondoka bila gari, siwezi kwenda kuhubiri sehemu ambapo hakuna magari, hakuna nini, hakuna nini. Kwa hiyo wanashindwa kwenda kumhubiri Kristo kwa sababu hawana sehemu, hawana vitendea kazi ambavyo wamevizoea katika ulimwengu wa leo. Sasa hii ni hatari sana, imesababisha watu wengi wamehama kwenye asili ya kimungu, asili walioumbiwa nayo, ambapo ndani yao kuna uwezo wa kufanya kila kitu na mambo yakaonekana kuwepo. Lakini shetani, kutokana na teknolojia, maarifa kuongezeka, watu wameyatumia maarifa vibaya na nafasi ya maendeleo imesababisha kupunguza nguvu ya Mungu kwa mwanadamu kwa sehemu moja kubwa sana, kwa sababu sasa hivi hakuna mhubiri ambaye utamwambia njoo uje kijijini, alafu unakuta unabebwa kwenye baskeli kama hapa. Kwa mfano kama mimi hapa niko hapa, ni kwenye huduma, niko vijijini, niko sehemu ambapo sasa wanakuta hamna usafiri. Sasa unakuta kuna baskeli kama hii hapa na natakiwa niende nikahubiri sehemu fulani. Sasa haya maisha mimi niyapitia. Nilikuwa nasafiri kwenda hapa labda ni kilomita kama kilomita 5 kwa baskeli kwenda kuhubiri, na unarudi na unawahi katika ibada, na unaenda ni vijiji, kanisa liko mbali kule, nyumba iko huku, na unafanya injili ya nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kwenda huku, unaenda nyumba kwa nyumba, unaenda kijiji hapo, nyumba iko hapo, unaenda kuambia habari njema za Kristo, na watu walikuwa wanampokea Yesu, na unahakikisha unawatembelea watu. Leo hii hapa wachungaji hawana haja hata ya kutembelea waumini wao, unakuta wamejifungia kwenye usafiri wao tu. Kwa hiyo maisha asili tunapoyatupa, maana yake ndiko tunapoteza vitu vingi vya msingi sana. Zamani tulikuwa tunatembeleana sisi kwa sisi, kwa sababu tulikuwa bado kwenye mfumo halisi wa utu wa kibinadamu, mfumo wa mababu ambao walikuwa na maadili na ubinadamu ambao ulikuwa ni mzuri zaidi, tabia na mila na desturi ambazo zilikuwa ni njema mbele za Mungu na mbele za wanadamu kiujumla. Kule kujaliana. Zamani tulikuwa ili kusalimiana lazima uende ukamsalimie mtu. Leo teknolojia hizi, masuala ya simu shortcut, ni mtu uwezi ukasalimiana naye, yani ukaenda kwake kwenda kumsalimia, kumshika mkono, kumjulia hali ana kwa ana. Leo hii hapa, kutokana na kuacha asili yetu, tumejikuta hata kwenda kwa wazazi wetu kwenda kuwasalimia mpaka wanapougua. Wanapougua ndipo sasa tunajifanya kuwa ndio tunaenda kuwaona wazazi wetu. Lakini bila wazazi kusema kwamba ninaumwa, maana yake unaweza ukamaliza miaka 5 hujaenda kuenda kuwaona wazazi wako. Sikiliza nikwambie, hii ni hatari, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda tunapoteza asili yetu ambayo ndio thamani ya mwanadamu ambayo Mungu alikusudia tuishi kwayo. Leo watu hatujaliani tena, leo watu hatusalimiani tena, watu hatupendani tena, kwa sababu tumeacha asili yetu. Asili yetu tulikuwa tunatembeleana nyumba kwa nyumba, tunatembeleana. Wachungaji walikuwa wanaenda kutembelea washirika wao. Mtu asipokuja kanisani, mchungaji alikuwa anafunga safari, kwa sababu ndio kazi ya mchungaji kwenda kuhakikisha kwamba anamtembelea. Kwa nini hajaja kanisani? Kwa nini hakuja kwenye maombi? Kwa nini hakuja kwenye semina? Lakini leo wachungaji ambao wameshika hela wako bize na biashara, wako bize na mambo mengine. Uonane Jumapili, uje kanisani usije, umeugua hujaugua, una changamoto ya ndoa hakuna mtu yeyote mzee wa kanisa anayekuja kukuona na kukuulizia afya yako ya kiroho. Mpaka wasikie umekufa, watatangaza kanisani imeisha. Ndio wachungaji wa nyakati za leo.
Kwa sababu gani? Tumeiacha asili ya Mungu. Na Biblia inasema katika nyongeza kwamba upendo wa wengi utapoa. Na ndiyo kweli tunavyoona hivi, upendo hata wa wachungaji kwa waumini wao haupo. Yaani upendo wa mchungaji na muumini ni kwenye wakati wa sadaka tu. Atakufurahia na atakuombea. Tena nakwambia wewe ambaye umetoa pesa nyingi jioni kuombea, atakuwekea na mikono na maombi yatazidishwa. Kama maombi walikuwa naombewa watu ya dakika 2, wewe utapewa maombi ya masaa 3 kwa sababu umetoa pesa. Hayo maombi yatakuwa na nguvu. Tena utaambiwa Baba asante, pokea. Inuliwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umetoa pesa. Kwa hiyo cha msingi lazima turudi katika asili yetu ya kimungu. Na tunaporudi katika asili ya kimungu kuna faida kubwa. Na hata katika ulaji wetu turejee katika asili ya kimungu. Kwa kila kitu turejee kwenye asili ya kimungu. Tulioambiwa naye. Vyakula viwe asili, kila kitu kiwe asili. Ndani ya kurejea katika asili tuliyoumbiwa nayo kuna nguvu kubwa ya kimungu. Tusipende kutoka kwenye asili yetu. Tunakufa haraka kwa sababu tumehama kwenye asili yetu. Tunapoteza afya zetu kwa sababu tumehama kwenye asili yetu. Na leo hapa ukiugua kidogo tu lazima uende hospitali kwa sababu tumehama kwenye asili. Kwa sababu ndani ya kula vitu asili vya kimungu ndiko kuna matibabu, kuna mimea, kuna mimea. Hebu kameramani wangu wewe rudi tu huko wakati nina nani huko ninaongea hapa ili nikuelezee kuna mimea. Kwa hiyo asili ya kimungu iko namna hiyo. Lazima uweze kuelewa kwamba kwenye mimea kuna matibabu, kwenye kula makondeni kule kuna matibabu, kwenye kula vitu vya makondeni, kwenye mimea hivi, miche, miti. Hii miti Mungu aliumba ni asili ya mwanadamu. Mtu asikwambie kwamba eti kwamba kila mti ni dawa za kienyeji, ni dawa za kienyeji mbaya. Nitafundisha sana somo hili la kurudi kwenye asili yetu ya Mungu. Ndani ya asili ya Mungu kuna aina ya matibabu ambayo yanaweza kuleta afya ndani ya miili yetu. Zamani tulikuwa tukiugua kidogo tu hatuwezi kukimbilia wapi hospitali. Kwa tuna uwezo wa kuchuma mmea wowote ule ambao ni asili ya mwanadamu, kuchuma mmea wowote. Na tulikuwa tunajua kabla hata wakemia hawa wamekuja, wamegundua tu kwamba ndo kuna business, kwa sababu hata kwenye masuala ya kutupokonya elimu katika miaka hiyo na kutuambia msitumie hii mimea, lazima mpime, mfanyaje. Zamani walikuwa naishije? Zamani walikuwa naishi wanakunywa hiyo mimea na ilikuwa inawatibia vizuri, na ndiyo matibabu ya nchi nyingi zilizoendelea ambayo sasa hivi yanaendelea. Hata mimi mwenyewe ambapo nimeugua, matibabu makubwa ambayo nimeyatumia, ambayo nimeyapata, ambayo yameniimarisha hapa ni matibabu ya mimea ambayo nimetibiwa kupitia nchi ya India na nchi mbalimbali ambazo nimetembelea ili kuweza kujipatia asili ya kimungu. Kuna nchi ambazo zimeendelea kushikilia mimea hii kama ni sehemu ambapo Mungu aliachilia elimu katika mimea hii. Sasa hii mimea ukiitafsiri kama kuitumia ni dhambi, wewe unapotosha Biblia. Mtu yeyote anayetafsiri mimea kama ni dhambi kuitumia, huyo hajaijua Biblia vizuri, kwa sababu mwanzo wa Mungu kuumba, Mungu alimuumbia mwanadamu mimea, na hii mimea ndani yake kuna matibabu ya mwanadamu, matibabu ya mwanadamu ya asili. Kwenye mboga mboga hizi Mungu alimpatia bustani Adamu na Eva waweze kuitunza na kuilinda, lakini kupitia bustani ile ndani yake kulikuwa na mimea, na ndio kulikuwa na miti pia, kulikuwa na miti pia ambayo miti walipewa waitunze na kuilinda, kuimwagilizia. Kwa hiyo ndani ya bustani ilikuwa ni asili ambayo mwanadamu ndani yake kulikuwa na uponyaji na kila kitu. Kulikuwa na uponyaji mle ndani. Kulikuwa na uponyaji mle ndani. Kwa hiyo aliambiwa utakula haya matunda, mti huu utaula, mti huu usile, mti huu usifanyaje. Ndani ya mimea, ndani ya miti kuna matibabu ya mwanadamu. Na ndio maana hata unapokuja kwenye mboga mboga za makondeni, ile ni mimea. Sasa hii mimea ukitumia vibaya inageuka kuwa laana mbele zako. Miti awaye yote ukitumia vibaya inakuwa laana. Kwa hiyo tunarejea kwenye asili kwa mfumo wa neno la Mungu, wa neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa. Mfano, Paulo anazungumzia habari ya kileo ama pombe. Paulo anazungumzia kuwa pombe. Mmea wowote, kitu chochote kilichoumbwa na Mungu kina makusudi duniani. Kina makusudi duniani. Lazima upate kuelewa. Kina makusudi duniani, kina makusudi duniani. Kwa lazima upate kuelewa. Elewa kitu kimoja hivi. Hii pombe, huu mvinyo, wanaita mvinyo.
Hii pombe Paulo anaizungumzia hapa. Alikuwa na tatizo la tumbo Paulo. Tatizo la tumbo Paulo alikuwa nalo, akazungumzia habari akanywa. Sasa usitumie pombe kama starehe, kama kileo. Tumia pombe kama dawa kama una tatizo la tumbo. Pombe inaweza yaani ule mvinyo, ule mmea unaotengeneza pombe, unaotengeneza kileo, sio dhambi katika hali ya kuutumia kwa ajili ya matibabu, kwa sababu ni mmea, ila ukiutumia kwa njia ya kukulewesha, maana yake ni kwamba ni dhambi mbele za Mungu. Kwa lazima utofautishe kutumia ule mmea unaotengeneza pombe ama kiunganishi kilichochanganywa ikatengeneza pombe kwa ajili ya kuponyesha mwili. Kwa hiyo ni tofauti na tafsiri ya kunywa pombe kwa ajili ya starehe ama kulewesha kama vijana wanavyofanya. Kwa hiyo Biblia lazima upate kuielewa vizuri inapozungumza, Paulo anapozungumzia kwamba pombe alikunywa kwa ajili ya kuweza tumbo lake. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia asili ya Mungu ukielewa vizuri, kuna namna ya kuweza kupata ufahamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usitumie pombe kama kileo, usitumie pombe kama starehe. Pombe ni kidogo Paulo alitumia kwa ajili ya kuponyesha tumbo lake. Kwa hiyo lazima upate kuelewa katika huo ufahamu wako. Kwa hiyo hata haya majani ya bangi, haya majani hayana tatizo. Yaani nadhani kuna watu lazima tu wanielewe. Haya majani ya bangi hayana tatizo kwenye ulimwengu huu, kwa sababu Mungu alitengeneza bangi, akatengeneza bangi. Kwa hiyo hii bangi haina tatizo, ila kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu na mawazo yetu tuliyoyapotoka. Hizi bangi, haya majani ya bangi tunayatumia kwa nia ya kutuvuruga akili yetu. Hatutumii katika matumizi sahihi. Kuna mahala ukitumia haya majani ambayo tunayaita bangi tumeyafanya kuwa haramu. Hakuna kitu haramu. Hii mimea hii Mungu aliumba akiwa anajua kila kitu kiko na sehemu yake, lakini si katika matumizi ambayo ni sio asili. Lazima upate kuelewa kwamba kila kitu Mungu alichokifanya duniani kilikuwa na makusudi thabiti ambayo ni kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Lakini mwanadamu anapoyatumia hayo vitu ambavyo Mungu ameviumba, anavitumia katika mfumo wa matakwa tofauti, unageuka kuwa laana. Kwa hiyo hata hii mimea ya bangi watu wanaishambulia, wanasema hii ni bwana, hii ni wanaishambulia kwa sababu shetani ameigeuza hii mimea kuwa ni matumizi fulani ambayo yanamwaffect mwanadamu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kila mmea unaouona duniani umeumbwa kuna sababu yake. Na ndio maana ndani ya mmea ule wa bangi ambao tunauona ni unalaana au tunauona unamwaffect mwanadamu, na nchi mbalimbali zinajaribu zingine kupitisha. Tatizo sio kwamba ule mmea una dhambi au una uharibifu. Hapana. Isipokuwa ukiutumia ule mmea katika mfumo tofauti na Mungu alivyoukusudia, lazima ugeuke kuwa laana, lazima ugeuke kuwa dhambi. Chochote kile ukikitumia si mahala pake, kinyume na kilivyokusudiwa, ni makosa mbele za Mungu na ni makosa ndani yako wewe, kwenye mwili wako utakuwa affect na utakuwa ni laana na utakuwa ni matatizo kwenye maisha yako. Kwa lazima ujifunze kurejea katika asili. Kwa hiyo ninapozungumzia kumjua Mungu katika asili, lazima uelewe Mungu ana makusudi sana kutuumbia hii miti kwanza, alafu sisi ndio tukawepo. Hivi unafahamu kwamba wewe umeumbwa mwishoni vitu vyote vimeshaumbwa? Unafikiri kwa nini Mungu aliweza kuumba kwanza hii mimea ya bangi ndio wewe ukaumbwa? Unafikiri kwa nini Mungu aliweza kuumba kwanza mahindi ambayo yanatengenezwa pombe na wewe ukaumbwa? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kibaya duniani isipokuwa mwanadamu anakitengeneza kionekane kuwa ni kibaya, kwa sababu anakitumia kinyume na matumizi Mungu alivyoyakusudia.
Kwa hata hii pombe ndio maana unakuta nani huyu Nuhu alitengeneza pombe, lakini na yeye alitengeneza pombe kwa njia kinyume, na ndio maana ikaleta laana. Mwanae akawa amemkuta yuko uchi Nuhu, na mwisho wa siku akamchungulia yule Kushi, mwanae Kushi, na ndio akajikuta yule akamuona baba yake uchi, na ndio laana ikatokea hapo, na akazaliwa mtu mweusi. Inapozungumza laana ya mtu mweusi kwamba amelaaniwa, manake Kushi ni mtu mweusi, ambapo ndio katika uzao wa watu weusi ulianzia pale kwa mtoto ambaye ni wa Nuhu aliyemchungulia baba yake. Ni kwa sababu gani? Baba yake alitumia pombe kinyume, mchanganyo wa pombe kinyume, au mmea unaotengeneza pombe kinyume na kile Mungu alikusudia, na ndio maana ulisababisha dhambi ya mtoto wake kumchungulia nani? Nuhu. Kwa hiyo nazungumza tuweze kurejea katika asili, lakini tuelewe katika maarifa ya kimungu na mapenzi ya Mungu kupitia vyote alivyoviumba. Hakuna chochote ambacho Mungu amekiumba kibaya. Mungu aliumba kila kitu ni kizuri. Iwe unayoiona mimea ya bangi, wewe unayoiona haifai, unaiona sijui miti ya madawa ya kulevya hii sijui ndio ikoje, mimi sijui, sielewi. Unaiona milungi hii haina matatizo. Matatizo yako kwenye matumizi yetu sisi, tunatumia kwa njia gani? Hii milungi unayoiona hii haikukusudiwa sisi, labda sisi kwa matumizi ya kimungu ukianza kufuatilia zaidi, huenda tungeweza kujua, tungefuatilia kwa nini Mungu aliachilia akatengeneza hii milungi. Lakini leo hiyo milungi inatumika kinyume na kusudio la Mungu alivyoliachilia katika asili yake kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu wewe ulipoumbwa, miti ilikuwa imeshaumbwa, bangi ilikuwa imeshaumbwa, vitu vyote vimeshaumbwa, pombe, vitu vya kutengenezea pombe vimeshaumbwa. Kwa hiyo vilikuwa na makusudio yake mwanadamu avitumie, lakini si katika hali ya kumwafekti. Kwa chochote kile ukikitafsiri katika mfumo usio sahihi, lazima viwe laana kwenye maisha yako. Mfano basi, walokole wengi kwa sehemu kubwa wamejaribu kufundisha habari ya kwamba hakuna mmea wowote, hakuna mti wowote ambao unaweza ukautumia wewe mlokole ukapata uponyaji. Hii ni elimu ambayo ni hafifu, ni elimu ya kipagani, ni elimu ya watu ambao hawamjui Mungu. Mpaka kesho nitazungumza kwamba hakuna eti mlokole hawezi kutumia mitishamba, hawezi kutumia mimea, hawezi kutumia asili ya Mungu hii, kwamba ukitumia umetoka kinyume na Mungu. Wewe, hiyo Biblia unaijua vizuri? Nataka nije nikufundishe vizuri habari ya somo la mimea, asili ya Mungu. Shetani ametumia maandiko na kuhamisha fikra za watu wengi kwenye mawazo yao. Amehamisha kabisa. Mungu alivyoachilia hii mimea alikuwa na makusudi. Alikuwa na makusudi. Sasa kwa hiyo lazima uelewe chochote kile, hata huyu mchawi anatumia njia ya kuchuma ile mimea. Hii miti anakwenda kuichuma.
Kwa hiyo somo linalohusiana na asili ya kimungu limepotoshwa, na shetani ndio wa kwanza kutumia wachungaji kupotosha somo la asili ya Mungu. Mungu aliumba vyote, aliumba mimea, aliumba ndege, aliipendezesha dunia kwa vitu vyenye thamani kwa ajili ya mwanadamu. Vyote vilivyoumbwa ni kwa sababu Mungu aliviumba ili vimsaidie mwanadamu. Anapougua vimsaidie mwanadamu. Anapohitaji chochote ni kazi ya mtu aliumbiwa. Mungu aliumbiwa vyote. Ndio maana mimea ikaumbwa yote, mboga za makondeni zikaumbwa vyote, vikatamkwa vikawepo vyote, viliandaliwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Wanyama waliumbwa wote, wote hao waliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana vyote vikaumbwa kwanza, na ndipo mwanadamu mwishoni akaumbwa. Siku ya sita wewe mwanadamu umeumbwa, lakini vingine vyote viliumbwa kwanza, lakini yote ilikuwa ni kwa ajili yako. Sasa ni kwa nini uikatae asili ya Mungu? Na ili somo la upotoshaji la kukataa asili ya Mungu limeanzia katika kukataa asili ya jamii, ya mazingira, ya asili ya kimungu, na kutafuta vitu ambavyo shetani amekuja kuleta vipya, na ndio vimekimbilia hata vimepelekea katika kuikataa asili kwa njia ya maumbile yetu.
Mtu anakuwa ameumbwa mwanaume, lakini unakuta anakataa kuitwa kuwa mwanaume, anakuwa ni tomboy, kwa maana anataka kuwa kana kwamba ni mwanamke au mwanaume. Maanake ni kwamba anakataa asili yake ambayo Mungu ameachilia. Ni kwa sababu mchezo wa shetani umeanzia taratibu kaingia ndani ya makanisa. Wachungaji wanaosema wanajielewa wamefundisha kuikataa asili ya Mungu jinsi walivyoumbwa. Watu hawataki kutambua kila kitu kilichofanywa duniani kina asili yake. Hata wewe una asili yako, usikatae asili yako. Kuna vitu Mungu ameviachilia. Ukiishi katika asili yako, kuna maisha marefu. Kuna maisha marefu. Sikiliza, ukienda hospitali ukafika ukapimwa, utaambiwa kwamba wewe umepungukiwa vitamini fulani. Sasa hiyo vitamini ili kusudi irudi, unahitaji kula chakula. Hautakula chakula cha wazungu, utaambiwa kula chakula cha asili. Ni nini? Utaambiwa uende ukatafute mchicha. Mchicha unapatikana wapi? Unapatikana nani? Unapatikana mjini, unalimwa mjini? Hamna. Maanake unalimwa polini, unalimwa shambani, unalimwa kwenye udongo wa asili. Na ndio maana ukienda kuugua utapimwa, utapewa dawa au utapewa maelekezo, utaambiwa kula matunda. Hayo ndio yanaleta madini. Hayo matunda ni asili ya Mungu, aliachilia kwa Mungu. Sasa lazima tujue namna na tafsiri ya kujua Mungu kwa nini alifanya vyote hivi. Kwa hata tusianze kupambana bangi mbaya, bangi mbaya. Hakuna mmea mbaya duniani. Nazungumza, hatuhalalishi bangi kwa sababu tayari ukisikika unazungumza kwamba bangi ni nzuri, watu watakutafsiri kwamba mtumishi unahalalisha bangi wewe ukamatwe. Fikra potofu ambazo zimekuwa katika ulimwengu huu. Bangi ni nzuri, yani ule mmea umepewa jina baya wakati wenyewe wala Mungu hakukusudia kuwa mbaya. Matumizi yetu tunautumia tofauti, na ndio maana umetupatia effect mbaya. Nimekuambia hata miti yote hii ukichukua hata mwarobaini ukiitumia vibaya kwa njia za tofauti ambavyo Mungu hakukusudia mwarobaini, inabadilika kuwa ushirikina. Hii ndio saikolojia mbaya ya kutokutambua asili ya Mungu alivyokusudia katika mimea. Na ndio maana mtu anakuambia ukitumia hata mpela ukauchukua, wakati yani zamani tunavyofahamu sisi asili ya mpela, mtoto anaumwa vitu vidogo vidogo vihomahoma vya utotoni hivi, hauhitaji mpaka kwenda hospitali. Mchukulie tu mipela hii hapo, korogea mpela huo, kuchemsha na maji yake yale, muoshee mtoto. Ule mpela una seli, mfumo wake wa ndani, ule mpela, yale maji yake kwa ngozi ya mtoto, ngozi yake na nini, ule mpela tu, ule mti wa mpela tu, haya mapela unaokula, chemsha tu yale, mnyweshe tena, wala sio machungu yenyewe, mnyweshe mtoto wakati unamuogesha pale. Maradhi ya ngozi ngozi sijui yakoje, vihoma vya utotoni vimeisha. Nitafundisha swala la somo la kwamba kwa nini walokole wengi na Wakristo wengi wanapingana na swala la kurudi kwenye asili. Wanafikiri habari ya asili ni maisha ya dini fulani, au ni maisha ya Wakristo fulani, ama ni maisha ya mashehe fulani, ama ni maisha ya yani ni falsafa za shetani ambazo zimekuja kugeuza fikra za Mkristo ambapo anatakiwa kuishi. Ukiugua lazima uende hospitali, utaambiwa kula vitu vya mapolini vinini, mchicha. Utasafina mchicha. Unaambiwa wewe bwana, ili kusudi matatizo yako yale, katafute vitunguu swaumu kula. Leo hii hapa mwanadamu ukimwambia kwamba dada, sikiliza wewe dada, wewe dada, wewe, ndio. Sasa ili tatizo lako liishe, fangasi zinazokusumbua unameza meza madawa hayo, si una fangasi? Nina fangasi ndio. Nimetumia dawa zote. Unamwambia sikiliza dada, tiba halisi ya matatizo ya fangasi kwenye maisha yako, tafuna vitunguu swaumu tu. Yaani wewe una fangasi hapo, amka asubuhi, tafuta tangawizi. Asubuhi amka, tafuna tangawizi tatu. Nini kitunguu swaumu tatu, vipunje vile vitatu. Sasa shida inayokuja katika ulimwengu wa leo, watu wanataka kupona kwenye dawa ambazo zimechujwa uchungu. Dawa chungu ndio inayoponyesha. Sasa nakwambia hii nitatafunaje kitunguu swaumu jamani? Jamani, mdomo unakuwa imekwenda imerudi. Unataka urembo kwenye kuugua. Kwa lazima urejee kwenye asili. Hiyo tu vitu vidogo vidogo vingine mpaka yani unaanza kuumiza kichwa, unakunywa madawa mpaka ukienda kupata haja ndogo unanuka dawa, mkojo unapata unanuka masumu hayo.
Ungetafuna kitunguu saumu hata hakiwezi kukuzuru, kinakuondolea fungus ya mwili, kinakutengenezea nguvu ya mwili. Kitunguu saumu kina dawa, kinatibu matibabu mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Na hiyo Mungu aliitengeneza kwa ajili ya mwanadamu, ni asili. Lakini tunakataa asili yetu, tunaanza kujifanya tuna elimu zile ambazo ni potofu, ambazo haziambatani na neno la Mungu. Usianze kusema hii ya Bwana, unajua hii mimi namtumia Roho Mtakatifu. Sikiliza, Roho Mtakatifu hapingani na asili ya Mungu. Yaani wewe ukianza kusema unajua ukiugua mtumie tu Roho Mtakatifu, utakufa. Ndio Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Hata Roho Mtakatifu atakushangaa, kwa sababu Roho Mtakatifu anaamini kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi aliumba mbingu na nchi kwa siku 6. Na akaumba wanyama, akaumba miti, akaumba nini. Anatambua asili ya Mungu. Vyote vile vilikuwa ni kwa ajili ya aumbiwa mwanadamu. Hasa wewe hapo ulipo unayezungumza kwamba mimi na Roho Mtakatifu nimeokoka, siwezi kutumia hivyo vitu vya makondeni kondeni, siwezi kutumia vitu siji mamboga mboga, siwezi kutumia mimea, mimi natumia Roho Mtakatifu. Aliyekwambia ni nani? Roho Mtakatifu anakubaliana na kwamba Mungu aliumba mimea yote, na yeye Biblia inasema mbingu na nchi zikakamilika, vyote dunia ikaonekana yapendeza yote. Akaona sasa vyote vimefanyika, vyote vimefanyika, akagawanya maji, vyote ni kwa sababu ya mwanadamu. Hakuna kitu chochote kilichoumbwa katika dunia hii kibaya. Hakuna chochote kilichoumbwa na Mungu duniani hapa ni kibaya, vyote vina sehemu yake. Ninarudia tena, hata huyo kirema ambaye unayeona wewe ni wa nini duniani, kuna mtu anafurahia kumuona jinsi alivyo, yani namna alivyo, kuna mtu wake yupo. Wewe unaweza ukaona kwamba kwa nini huyu mlemavu huyu yupo. Kuna mtu wake yupo, Mungu alikusudia awepo mlemavu. Kwa hiyo kila kitu kilichoumbwa duniani ni chema, ila matumizi tunapoyageuza yanakuwa kinyume na Mungu alivyokusudia. Ninasisitiza tena kunielewa kichwani mwako kwamba sihalalishi bangi na sihalalishi nani, nazungumzia habari bangi sio kitu kibaya, isipokuwa ule mmea Mungu aliuachilia, ile tunautumia katika matumizi sio mazuri. Milungi sio mibaya, ile miti sio mibaya, tunapaswa kuwa nayo huku tu. Kama unaweza kulima nyumbani kwako, lima milungi, inatumika katika usahihi, lima. Lakini uelewe kwamba milungi sio kwa ajili ya kutumia kujilewesha. Pombe za kienyeji, hizi pombe za kienyeji, kwa nini unaita pombe za kienyeji? Hiyo pombe ipo kwa ajili ya nini? Ili iwe pombe unahitaji uchanganye nini na nini na nini na nini. Maanake lazima utatafuta asili hii, utatafuta mti huu, utatafuta mmea huu, utatafuta labda muhindi, utatafuta nanasi. Unaona sasa, nanasi limekuja kwa ajili ya kuleta rutuba kwenye mwili wa mwanadamu, kuleta afya kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini kilichotokea, umechukua nanasi, umelichanganya, umelifanya lichache, alafu baada ya hapo unakunywa. Matokeo yake ni nini? Utalewa. Haikukusudiwa hivyo. Na hata kama utatengeneza iwe pombe, lakini ipo hiyo pombe sasa umechanganya hivyo kwa makusudi, sio kunywa ulewe. Unatakiwa ujitibie kupitia hiyo pombe. Paulo anazungumzia habari ya kujitibia tumbo lake kwa njia ya mvinyo. Mvinyo ni nini? Ni pombe hiyo. Tofautisha ile pombe, ule mvinyo au divai aliyoitengeneza Yesu. Maana watu hawaelewi Biblia inazungumza maana yake nini. Unaweza ukawa unachanganya mada mbili tofauti. Na ndio maana wapo watu fulani katika dini fulani wanazungumzia habari kunywa kidogo usilewe. Hakuna mahala ambapo Mungu ameruhusu tunywe. Hakuna mahala ambapo Biblia inazungumza tunywe pombe. Hakuna mahala ambapo Yesu alitengeneza pombe. Hakuna mahala. Ile juisi ambayo alitengeneza Yesu, alitengeneza juisi, hakutengeneza pombe. Ile ilikuwa haijachachushwa, haikuwa na alcohol. Sasa usianze kujitetea hapo kasema Yesu alitengeneza katika Kana ya Galilaya kwenye ile harusi. Muujiza wa kwanza wa Yesu, si alitengeneza juisi? Na tena walimforce kutengeneza ule muujiza. Walimforce Yesu kutengeneza, na ndio muujiza wake wa kwanza. Na aliyemlazimisha alikuwa ni mama yake Yesu atende muujiza pale, lakini Yesu alikuwa hajakusudia kwanza kutenda miujiza pale. Sasa nataka nikwambie, anza kutafuta kuijua asili ya Mungu na elimu ya Mungu itakusaidia. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Usiangamie kukosa maarifa. Yupo Masai mmoja nilikuwa nimelazwa naye pale Dodoma wakati naumwa, nimepata ajali. Nimefika pale, Masai anaambiwa, sikiliza, wewe unatakiwa, kuna dawa hizi hapa zimetengenezwa kwa mitishamba.
Lakini zimetengenezwa katika mfumo wa vidonge, vimefungashwa hivi ndani. Kuna vidonge sasa hivi vya mimea ambavyo makemia wameenda kuchunguza wakachukua labda ni mwarobaini hii. Kumbuka mwarobaini nimeshakwambia kwamba unatibia magonjwa 40, ndio maana ukaitwa mwarobaini. Maana yake ukinywa mwarobaini ni chungu, lakini ndani yake unatibia magonjwa zaidi ya 40. Ndio maana ukaitwa mwarobaini. Unaweza ukanywa aloe vera. Aloe vera inatumika hata kutibu magonjwa ya ngozi. Na ndio kuna sabuni. Sasa ninarudia aweze kuelewa yule Masai alichokifanya. Anaambiwa na daktari hii ime. Sasa Masai anasema mimi nimeokoka. Nilihubiriwa na mchungaji wangu kwamba eti kwamba hivi sitakiwi kutumia vitu vya mimea mimea, vitu vya asili asili. Hivi ni ushetani, ni mapepo, ni dhambi. Daktari anamwambia kwamba wewe Masai utakufa. Niko namuona hapo, nikamwambia wewe Masai acha ujinga. Biblia haijawa na maana hiyo. Hakuna sehemu ambapo panaambiwa kwamba uweze ukakataa hizi mimea za asili hizi. Utakufa kwa akili zako timamu. Na ndiyo nikamwambia Biblia inazungumza uwe na akili za kutosha. Sasa sikiliza vizuri. Yule Masai alikufa, alikata roho na dawa ilikuwepo, akafa. Sasa ninarudia, rejea katika asili yako ili uweze kuishi maisha marefu. Nikutakie neema na baraka za Kristo Yesu.